24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Taarifa ya Wilbrod Slaa, balozi mstaafu huyu.
Ndio.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imeshindwa kusikiliza kesi ya kusambaza taarifa za uongo inayomkabili aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr.
Mm.
Wilbrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 kwa sababu ya kutofikishwa mahakamani. Dr.
Ndio.
Slaa alifikishwa mahakamani hapo Januari 10 akikabiliwa na kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025 ambayo alitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo siku ya leo Januari 13 kwa ajili ya kujua hatma ya dhamana yake baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha kiapo cha kuzuia dhamana.
Mm.
Wakili wa serikali Isa Tawabu amesema kuwa kesi hiyo imeitishwa leo kwa ajili ya mjadala wa dhamana, lakini mtuhumiwa hajafika mahakamani licha kwamba alitakiwa kufika leo, na akisisitiza kuwa wameuliza lakini wameambiwa hajafika.
Mm.
Kutokana na mvutano wa kutofikishwa mahakamani kwa mtuhumiwa na hatma ya dhamana yake, huku hoja nyingine zikiibuka kutoka upande, yani pande zote mbili za mawakili wa serikali na utetezi.
Ndio. Mm.
Hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 17 ya mwaka huu 2025. Sasa Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amesema mashtaka dhidi ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na balozi wa Tanzania nchini Sweden Dr.
Ndio.
Wilbrod Slaa ni ya aibu na taratibu zinazofanyika zinakiuka taratibu. Utamsikia pia Peter Madeleka, yeye akizungumza amesema kitendo cha kumshikilia aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema na balozi wa Tanzania Dr.
Mm.
Slaa katika gereza la Keko ni kinyume cha sheria.
Ndio.
Magwiji hawa hapa wa sheria wanazungumza. Utamsikia Mwabukusi na Peter Madeleka.
Tutoe wito kwa wasimamizi wa sheria, tukamate watu kwa mujibu wa sheria, tuwashtaki kwa mujibu wa sheria. Tusiishi kama wanyama kwenye taifa letu, ambayo mwenye mahabusu anafikiri haki yake ni kufunga kila anayepita karibu, na mwenye risasi atafikiri kwamba kwa sababu ana risasi basi haki yake ni kutandika kichwa cha kila raia anayepita mbele yake. Hatutakuwa salama. Tusipeleke taifa katika hali ambayo wananchi watakata tamaa. Tuache kucheza na muda wa watu na maisha ya watu na haki za watu. Mashtaka ya Dr. Slaa ni mashtaka ya aibu, na taratibu zote zinazofanyika ni taratibu zisizostahili na zinazotakiwa kukemewa na yoyote. Tumeibua mapingamizi ya kisheria na tutayaagu very seriously, na tutahakikisha mteja wetu haki yake inapatikana.
Dr. Wilbrod Slaa ameshtakiwa kwa makosa chini ya sheria ya mtandao, makosa ambayo kwa mujibu wa kifungu cha 131 A kubwa kifungu kidogo cha kwanza na cha nne, mashtaka hayo sio serious, sio makosa makubwa. Na kwa maana hiyo, ili aweze kushtakika mahakamani kwa mujibu wa sheria ni lazima upelelezi huo umekamilika. Upelelezi haujakamilika, na ndio rekodi za mahakama ya hakimu mkazi Kisutu zinasema hivyo. Sasa kitendo cha upelelezi kuto kukamilika kunafanya mashtaka yote yaliyoko hapa kuwa ni batili, na kitendo cha kumshikilia Dr. Wilbrod Slaa katika gereza la Keko kuwa ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha katiba. Leo Dr. Slaa hajaletwa mahakamani na alipaswa kuletwa kwa mujibu wa amri ya mahakama, na amri ya mahakama ni sheria, na yeyote anayedharau sheria, awe ni magereza awe ni nani, akidharau amri ya mahakama anatakiwa kuchukuliwa hatua. Hakuna sababu zozote za msingi zimetolewa hapa mahakamani kwamba kwa nini leo Dr. Wilbrod Slaa hajaletwa mahakamani kama mahakama ilivyoagiza. Sasa tukiruhusu mambo yaendelee namna hii, hakuna mtu atakuwa na imani na mahakama, na kama watu wasipokuwa na imani na mahakama, matokeo yake ni machafuko. Tunasema Dr. Wilbrod Slaa kama amefanya makosa kwa mujibu wa sheria, taratibu zote zifuatwe, lakini zisitumike sheria kinyumenyume ili kwenda kuhalalisha uovu ambao anafanyiwa mteja wetu. Hilo ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo sisi tutakuja hapa hiyo siku ya Ijumaa, tumejiandaa vizuri mno, na bahati nzuri nyinyi wote mnafahamu kwamba kesi zote ambazo huwa zinakuwa na danadana, chenga chenga, visingizio visingizio, kimsingi huwa sio kesi, huwa ni maigizo tu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kujifunza sheria na namna gani haki inapatikana, njooni hapa mahakamani mtaona. Sisi tutakuwa wa kutosha kwa namba, lakini tutakuwa tuko vizuri zaidi kichwani kwa sababu tunajua sheria. Si hatukusomea kuja kukomoa watu. Hatukusoma sheria kwa madhumuni ya kuja kukomoa watu. Kwa hiyo ukimwona mtu mwingine ambaye anatumia sheria kuja kukomoa watu, nadhani huyo anapaswa tu kudharauliwa na kukemewa. Nadhani kwa kifupi ndio hayo. Kama Mungu akipenda tunaweza tukakutana siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi kama mahakama ilivyotoa amri.
Vos FM.